Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto na Kevin Sowax. Hamisa mwana wa Mobetto na Kevin Sowax. Moja ya stori ambayo inazungumziwa sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ukimya wa Hamisa Mobetto na Kevin Sowax mpenzi wake, lakini za ndani kabisa inasemekana kwamba wawili hawa wameachana, penzi hili limevunjika. Moja ya mdau amekuja akatusanua stori hiyo, akianza kwa kuposti picha hii ya Hamisa Mobetto akiwa na kipenzi chake Kevin Sowax na kuandika kwamba penzi la Kevin na Hamisa kuvunjika. Penzi la Kevin na Hamisa Mobetto limevunjika. Akaendelea kwa kusema kwamba baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kukwepa mikuki na mishale kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz ambayo inadaiwa kuwa ni ambaye anadaiwa kuwa ni baba wa mtoto wake, licha ya familia ya Diamond Platnumz kudai kijana wao kapakaziwa mtoto huyo, yani Dylan. Hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba Hamisa Mobetto akaamua kujiweka pembeni kabisa na ishu ya mapenzi na kutulia na kufocus kwenye biashara zake. Ila mwaka huu Hamisa Mobetto aliweka wazi mahusiano yake mapya kuwa yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na bwana Kevin kutoka nchini Nigeria. Habari za chini zinadai kwamba Hamisa Mobetto na mpenzi wake huyo hawapo kwenye maelewano mazuri na ni swala la muda tu, kila mtu ashike 50 zake. Unaambiwa za ndani kabisa Hamisa Mobetto na Kevin Sowax hawako kwenye maelewano mazuri, za ndani hizi. Kwa hiyo ni swala la muda tu, kila mmoja atashika 50 zake, jambo ambalo limewashtua watu wengi, jambo ambalo limeendelea kuwashangaza watu wengi. Na Hamisa Mobetto kama tunakumbuka, alidai ya kwamba huyu basi awe wa mwisho. Alikuwa na malengo naye, alikuwa na mikakati naye, aliamini atakuwa baba wa watoto wake, aliamini ndo atakayekuwa ni mme wake, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo, mambo yameenda ndivyo sivyo, jambo ambalo wadau mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao kuhusiana na issue hii. Mange Kimambi naye alidai ya kwamba ukimya huu kuna majibu yake. Sifahamu nini kinachoendelea kule kwa sababu amenipiga pini, siruhusiwi kuingia kwenye app tena mpaka pale nitakapomaliza migogoro yangu na yeye. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini kwenye viwanja vya komenti. Akaja akasema kwamba nilivyomwambia aweke private ya kunielewa, naamini watamaliza in peaceful. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora yake kando na mahusiano tu, bora angekaa kando na mahusiano tu kama dada yake hapa, natafuta pesa tu, kuna vitu huwa na havihitaji kulazimishwa, vinakuja automatic tu. Yani naambiwa bora Hamisa Mobetto njia aliyokuwa amechagua mara ya kwanza, kuweka mapenzi pembeni, kuweka mahusiano pembeni, akafocus na kazi, akafocus na biashara zake, angeendelea kuifuata njia hiyo. Ni njia ambayo ilikuwa ni bora sana, moja ya njia ambazo zilikuwa ni safi sana, kwa sababu kuna vitu vingine vinakuja automatic tu, unakaa tu huko kwenye mishemishe zako, huyu hapa mtu sahihi anakuja kwa wakati sahihi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba, akaweka emoji za kucheka, akasema kwamba ataleta mwingine tu, usijali jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kakojoe ukalale, acha kudanganya watu jamani. Lakini huyu hapa akasema da, kaweka emoji za kulia sana, anamsikitikia sana Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwenye makalio na acha wenye makalio wanawaacha wasiokuwa na makalio wamedhibiti jamani. Mwambiwa wenye makalio wanawaacha watu ambao hawana makalio kwenye mapenzi.
Wamewadhibiti waume zao, wamewadhibiti hawatoki. Unaambiwa Mungu ulilie, usililie uzuri, sorry, usililie uzuri, lilia kuwa na bahati. Unaweza kuwa ni mzuri sana, Mwenyezi Mungu akakupa kila kitu, lakini usiwe na bahati, jambo ambalo ni mbaya sana. Lakini unaweza kuwa ni mbaya sana, lakini Mwenyezi Mungu akakupa bahati, akakupa bahati iliyoje. Ndio maana naambia usililie uzuri, lilia bahati. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.